Wazo lake hili la kuwa na Tulia Marathon ambayo inafanyika kila mwaka, na kwa namna ya kipekee niseme tu kwamba Tulia Marathon ni fursa pia ya utalii wa kimichezo, na hii pia ni juhudi ambazo anazifanya Mheshimiwa mbunge ambaye pia ni spika wetu kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye swala zima la kutangaza utalii kwa kutumia ile Royal Tour. Sasa kinachofanyika hapa, kwanza tutapokea wageni wengi katika jiji la Mbeya. Jiji la Mbeya liko tayari kupokea wageni na ni sehemu ambayo ina vyanzo mbalimbali ambavyo vinavutia vya utalii katika jiji hili, lakini pia tuna miundombinu wezeshi kwa ajili ya kupokea wageni kwa kiwango kikubwa sana.
Tons ya mapato yanayotokana na marathon hizi inarudi kwa jamii, tena jamii ya Wanambeya kwenye eneo la afya na elimu. Kwa hiyo tunatoa wito hata kwa wengine wote ambao ama wamejiandikisha au hawajajiandikisha, kwa muda mfupi uliobaki wajitokeze, tuungane. Ili tukio sio dogo, ni kubwa sana, limekusanya wageni kutoka nchi nzima.
Mbeana ili wafanye vizuri, tuende kwa Jumuiya ya Madola. Kuna mashindano ya dunia yanafanyika Marekani, kuna mashindano ya kanda ya Afrika yanafanyika Mauritius. Hawa wa baadhi ndio watachaguliwa waende kukimbia kule. Mbeya hii naongea, tumesimama hapa, ndio ilikuwa inaongoza Tanzania kwa wasichana kuanzia mita 800 mpaka 1500. Inafuatia Iringa. Unaona? Sasa hivi hatuna, tunajiuliza kosa liko wapi? Tukitimiza haya yanavyoongea, watu wachezaji wa mbio fupi watarudi sana. Sasa unatuza mbio sasa hivi mbio za fupi zinakuwa na ushindani wa hali juu sana. Kwa sababu sasa mkimbiaji anakimbia 9 point something. Sisi bado tunakimbia 9.6 kama aliyokimbia msichana kijana wa kwetu hapa. Tena njia ya mchanga. Sasa kinachos hapa najua RT wapo, katibu yuko na mimi nipo, tutawapeleka mahali fulani waende wakajipime kwenye na wengine ambao wanakimbia kwenye viwanja vizuri zaidi kabla hatujaenda Jumuiya ya Madola.
Imekuwa kubwa kwa sababu Wakenya wameshafika, wengine wameshafika kwa ajili ya kesho, na mikoa tofauti tofauti kutoka Zanzibar, Tabora, Arusha na Mbeya wenyeji wapo hapo wanashiriki ya mashindano ya Mbeya Tulia Marathon kwa sababu zawadi zipo ni nono. Ndio.
Tarajio langu kwa kuwa kwamba mbio za sprint hizi hapa hazipewi kipaumbele hapa Tanzania, lakini hiyo yote hainikatishi tamaa, kwa sababu mimi naamini kwamba na uwezo nitafika mbali, kwa hiyo nitazidi kutrain. Naamini kabisa hiyo siku nikipatiwa nafasi nitaonyesha kipaji changu. Kama hapa sasa hivi nafasi ninayo, nimeonyesha kipaji changu, kwa hiyo kuna watu wengi wataniona, japokuwa na mdhamini wangu ambaye ni Filbert Bayi, kanipatia vifaa na mdhamini kwa kila kitu, malezi mazuri, matunzo na program nzuri tunayoendesha pale. Nimepata pale scholarship, nimesoma. Yeah, that's why. Kwa naamini kabisa mimi riadha itanitoa, japokuwa mbio za speed hazipewi kipaumbele, lakini naamini ipo siku nitatoka.
Kuja kushinda kwa sababu nimejiandaa kwa wakati, kwa muda mrefu. Wangu kama mchezaji awamu mwingine kama wataiweka mashindano kama haya Tulia, uwanja uwe mzuri basi angalau kwa irepe kidogo, kwa sababu changamoto ni kwenye mchanga. Unapo push hivi, unapoenda kumalizia miguu yanadidimia kwenye mchanga chini.